Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Sikiliza ukweli, ndugu yangu mpendwa, unajua ya kwamba kuna misingi ambayo imeharibiwa. Msingi wa ubatizo umeharibiwa, umeharibiwa kwa njia zifuatayo. Mungu ndiye aliweka ubatizo. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura 15 16 alisema, endeni mkahubiri injili ulimwengu kote, atakaye amini atabatizwa. Msingi huu umeharibiwa kwa watu wengi, umeharibiwa kwa njia saba. Njia ya kwanza ni ubatizo ambao si kuzamishwa kwa maji, ni kinyume na Mathayo sura 3 mstari wa 14 na Yohana 3:23. Ya pili ni ubatizo unaofanyika kwa jina moja tu, bila kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ni kinyume na Mathayo 28:19. Namba 3, ubatizo kubatiza watoto wachanga ni kinyume na Marko 16 mstari wa 15. Ya nne, kutegemea mamlaka ya mbatizaji kuwajengea watu imani kwamba mwenye mamlaka ya kubatiza ni mchungaji peke yake, ni kinyume na maandiko matakatifu, kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu katika Matendo ya Mitume 8:34, Filipo alibatiza toashi, alikuwa mdikoni. Ya pili, Matendo ya Mitume 9:10, kuna mshiriki Anania alibatiza Saulo, lakini wale ambao wameweka ni kinyume na maandiko matakatifu. Namba 5, kufanya sherehe za ubatizo ni kinyume na Luka 4 fungu la kwanza. Wakati Yesu alibatizwa alianza vita katika jangwani, ndipo alikabiliana na shetani. Namba 6 ni vyeti vya ubatizo, kwa sababu ukibatizwa unaanza vita. Vyeti vinatoka wapi? Vimeandikwa wapi katika maandiko matakatifu? Namba 7, masharti kwa yule anayetaka kubatiziwa, yaani hayapatikani katika maandiko matakatifu. Mfano, kusomea muda fulani. Ya pili, kuwatoza pesa. Tatu, kutafuta wazazi wa ubatizo. Hii yote ni kinyume na maandiko matakatifu. Sikiliza ukweli, ubatizo umeharibiwa, umebadilishwa. Katika Zaburi 11:3 anasema kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini tena? Hata nyamanza, atainua misingi na kuweka katika maandiko matakatifu. Sikiliza ukweli, jua ukweli, jenga imani yako katika maandiko matakatifu, katika jina la Yesu.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu sana.